Huzuni inayoelekea Jehanamu.
Yeah.
Jehanamu si mahali pazuri. Jamani, si mahali pazuri, kwa sababu tangu hapo mwanzo nilipoona kwamba kuna athari ya namna hiyo, kwanza nilimwangalia Mungu tena kwa jicho jingine.
Naam. Mm. Mm.
Umeshasikia kuna wahubiri wengine sasa hivi wanasema usiende tu kanisani, wala usiende kanisani kwa sababu unaiogopa jehanamu.
Yeah.
Enda kanisani kwa sababu unamwogopa Mungu.
Yeah.
Hivi ngoja nikuulize.
Mm.
Tuchukulie mfano, tuko ndani ya hili taifa.
Sawa.
Hili taifa limekwambia ukitenda vibaya kuna jela. Hivi kinachotuzuia tusitende mabaya si kwa sababu tunaogopa kuna jela?
Kuna jela, yeah.
Ya kwamba utaondolewa uraiani, utapelekwa, utahifadhiwa mahali.
Mm.
Kwa hiyo utatenda chochote unachokitaka kwa sababu huiogopi jela.
Okay.
Ndio maana Kristo alisema wazi, muogopeni, msimuogope anayeua mwili, muogopeni yeye anayeweza kuiua roho na kuitupa jehanamu.
Mm. Yeah.
Aliweka wazi. Kwa lazima tumuhofu Mungu kwa condition zote mbili. Kwa kuwa ni Mungu yupo, atatuhukumu.
Okay. Mm.
Lakini tunaogopa kwenda jehanamu milele.
Yeah.
Sawa?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Mm.
Kwa ninaomba mimi ninaomba nitoe agizo kwa watu wote.
Okay.
Muhofu Mungu kwa sababu ni Mungu, muhofu Mungu kwa sababu ameweka jehanamu. Usikubaliane na fundisho lolote linalosema usimwogope Mungu kwa sababu ya jehanamu.
Mm.
Ndio maana wakati mwingine hata tunamwogopa mwanadamu kutokana na huruka yake alivyo, si ndio?
Yeah. Kabisa.
Kwa fundisho lolote linalokuambia usimwogope Mungu kwa sababu ya jehanamu, huyo mtu kuna mahali atakupeleka. Na ukiendelea kumsikiliza, mwisho wa siku utajikuta umetumbukia kwenye eneo ambalo wewe hukutarajia.
Okay.
Tunaogopa mabosi zetu maofisini kwa sababu wasije wakatufukuze nini?
Kazi.
Kazi.
Mm.
Sasa kacheze na bosi, ucheze na kazi yako.
Yeah.
Sasa cheza na Mungu, uone Mungu ni wa kawaida, alafu ujikute umefuatana na wale malaika waasi.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndio mkazo wangu, nachoomba niwaambie, lakini ninafurahi kwa sababu tulipozunguka kule mbinguni tulipita katika maeneo mengi tofauti tofauti.
Mm.
Ninaomba kuna wimbo fulani huwa wanakuaga tuna wimbo huku duniani. Unasema kijito cha utakaso nizame kuoshwa umo.
Yeah.
Kile kijito mimi nimefika kwenye kile kijito. Ni kijito mwanadamu yoyote akipelekwa, hata kama hajaambiwa hichi ni kijito cha utakaso, akifika pale hata sikia hamu ya kutoka kwenye kile kijito.
Okay.
Ukisoma katika maandiko kuna mahali anasema kuna vitu vitatu duniani vinashuhudia. Anasema maji
Mhm.
na roho pamoja na Mungu mwenyewe.
Okay.
Sawa?
Mm.
Sasa maji, roho pamoja na vitu vingine vinashuhudia, lakini kule mbinguni nilikishuhudia kile kijito cha utakaso. Sasa sijui aliyoimba, huenda yeye alifunuliwa au alipelekwa kule.
Okay.
Mahali pale ambapo dhambi za wanadamu zinapokuwa zinaoshwa, ni mahali kile kijito ni cha thamani sana sana.
Mm.
Yani huku usione huku duniani tunabatiza.
Yeah.
Kwa wale ambao wamepita kwenye ubatizo, ukiwauliza ubatizo waliokutana nao, watakwambia tulikutana na ubatizo ambao ulikuwa wa ajabu na wa tofauti.
Mm. Okay.
Kwa sababu hata mimi mwanzo wakati ninabatizwa, mpaka na leo natamaniga tena nipite kwenye yale maji.
Mm. Okay.
Kwa ni tulifika kwenye kile kijito cha maji ya utakaso, ni mahali ambapo yale maji yanakuwa kama yanakala tofauti tofauti. Ni sehemu ambapo wanadamu wengi huoshwa dhambi zao, wale waliomkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na mahali pale sikupenda sana kutoka, kwa sababu palikuwa ni mahali penye mvuto sana, na maji yale yalikuwa ni angavu, mazuri, yasiyokuwa ya kawaida.
Okay. Mm.
Yalikuwa ni maji Sio niite, wacha tu niite maji ya ngavu, kwa sababu baadaye huko nitakuja kukueleza habari ya wale malaika niliokuwa nakueleza, malaika wa moto, malaika wa maji, malaika wanaozungusha jua, malaika wanaosimamia kitu fulani, ambao hawaungamani na malaika wengine walioko upande mwingine.
Okay.
Kwa hiyo nitaeleza, ni mambo ya sirini sana huko upande mwingine.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi tulipofika pale tulikaa kwa muda, baada ya muda nilifurahi, lakini mara nyingi nilikuwa natoa machozi kwa sababu ni mahali nilipopafurahia. Lakini Bwana pia alijua kwamba napapenda na sikupenda kuondoka pale, lakini kulipokuwa kumekucha asubuhi nilitoka, nililetwa, nilirudishwa nyumbani.
Okay. Mm.
Rudishwa nyumbani, nikarudi. Asubuhi ilipofika nikamwambia Mungu, unajua ukishapata uzuri wa Mungu kuna vitu vingine unavifikiri ambao unadhani mapenzi ya Mungu kumbe ni mabaya tu.
Mm. Okay.
Nikasema kwa nini nisinywe sumu nife ili nikakae na Mungu?
Yeah. Okay.
Mawazo yangu yalikuwa kama mwanadamu anayefikiri, lakini hayakuwa mawazo halisia kama Mungu anavyotaka. Obviously ningekunywa sumu, maana yake ningekuwa nimejitengenezea mwenyewe njia ya kwenda jehanamu.
Mm. So.
Basi furaha yangu ilikuwa kuu kwa sababu Bwana aliniahidi katika mwezi mzima atakuwa pamoja na mimi kwa mwezi huo mzima.
Mm.
Kwa ndani ya huo mwezi ni kila siku safari zilikuwa zinaendelea. Kuna wakati mwingine nakumbuka kwa sababu tulikuwa tunapita maeneo tofauti. Kuna wakati mwingine nilikuwa sioni kama tunaondoka tunapaa, ila alikuwa akifika ananiambia umeshajiandaa tunaondoka.
Yeah. Okay.
Mara yangu ya kwanza kuona geti la mbinguni. Mara yangu ya kwanza kuona geti la mbinguni. Geti lile la mbinguni kama kuna sijui kuna kwaya gani zile za zamani ilisema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, siku hiyo inakuja.
Okay.
Sawa?
Mm.
Siku hiyo ilikuwa ni kama ghafla tu tumefika pale getini. Sasa sikuweza kuingia kwa haraka. Kuna vitu vilikuwa vinanivuta kwenye lile lango kama kunirudisha nyuma. Kwa sababu lile lango kwa obvious haliko kama vile ambavyo nitakavyolielezea. Nadhani ile ilifanyika kwa sababu nilikuwepo pale kwangu mimi.
Okay.
Kila mmoja anapofika kwenye lango la mbinguni lina maana yake.
Okay.
Mimi nilipofika kwenye lile lango lilikuwa ni lango kubwa zuri, lakini lilikuwa lina ufito wa damu
Okay.
yake Kristo. Nikiwa nimeokoka vile vile, nikitaka kuingia kwenye ule mlango nilikuwa nazuiliwa.
Mm. Okay.
Maana ya kuzuiliwa, nafasi ya kuwa kwamba nimeokoka nisizuiliwe, ile haikuwa sana na mantiki, lakini kilichokuwa kinanizuia ni kilichokuwa ndani.
Yako. Mm.
Sawa?
Okay.
Uende ilikuwa kwa mfano ama kwa uhalisia ambao Mungu alikuwa anautaka.
Mm.
Na hii ili iwe fundisho kwetu sisi na kwa wengine.
Ah.
Nilizuiliwa kuingia, kila nilipotamani kuingia nilikuwa nazuiliwa.
Sawa.
Kila nilipotamani kuingia nilikuwa nazuiliwa. Lakini aliyenichukua alikuwa ni Bwana mwenyewe, kwa sababu alikuwa amenibadilishia mavazi.
Sawa. Mm.
Sababu ya kuzuiliwa ilikuwa ni hii: kuna mambo ambayo mimi nilikuwa sijayaachilia.
Sawa.
Wakati ule mwingine tulipokwenda mimi sikuona hicho kitu, lakini this time tulipokwenda ndio nilikutana na hicho kitu.
Mm.
Mtu alikuwa akinikosea, nilikuwa sio rahisi nimsamehe kwa haraka.
Okay.
Yaani ilikuwa sio rahisi nimsamehe kwa haraka, lakini ilikuwa ukinikosea nilikuwa siwezi kuongea sana na wewe, lakini
Mm.
nilikuwa ni mtu wa vitendo vya sirini sirini sana. Yaani ukinikosea kuna namna nitakuadhibu tu.
Okay.
Kwa kumbe vile vitu ambavyo nilikuwa naviweka ndani kama sehemu ya kuingiza chuki ndani, ilikuwa ni chuki dhahiri iliyoko ndani ya moyo wangu.
Mm.
Mungu ni mtakatifu, na kwa kuwa ni mtakatifu, anachokifanya Mungu hupenda kuwafundisha watoto wake ya kwamba mwanangu, hichi usichokitoa kitakuzuilia kuingia hapa.
Okay. Mm.
Kwa mimi kilichonisababisha kwa wakati huo nisiingie ilikuwa ni nini? Chuki niliyokuwa nayo, mtu aliyekuwa akinikosea, na nilikuwa siwezi kuachilia kwa haraka.
Okay.
Kwa hiyo sikuingia kabisa tena kule ndani, ila niliishia pale mlangoni. Kwa hiyo nilipoamka asubuhi, ilikuwa ni juhudi kwangu kujua ni nani niliyemkosea ili nimsamehe, alafu na mimi nisamehe kuanzia hapo, na yoyote atakayeniuzi nimsamehe.
Sawa.
Kwa hiyo nilifanya juhudi huku nikimwambia Bwana, nimeshaachilia ndani ya moyo. Lengo natamani kwenda tena ziara ya kule wapi?
Getini.
Mbinguni, ili nisije nikazuiliwa tena.
Mbinguni.
Kwa hiyo nikajitahidi sana mchana mzima kuwa na furaha, kuangalia yoyote aliyonikosea, kuondoa uchungu, kuondoa fitina, faraka kwa namna yoyote ile ambayo itanitengenezea picha ambayo sio nzuri. Kuna wimbo ule nasema, lipo lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Kwa lango ndiyo Kristo mwenyewe. Kwa mimi nilishindwa kuingia hata kama nilikuwa na Bwana, lakini lengo lake ili ni mimi nijue
Amen. Sawa.
ya kwamba napaswa kusamehe, napaswa kuachilia, napaswa kuwa mwema kwa wenzangu, napaswa yani kuenenda kama jinsi yeye anavyotaka.
Okay.
Kwa hiyo nilijitahidi sana kwa siku nzima, lakini siku ilipofuata ilikuwa kidogo ni tofauti sana na siku iliyokuwepo, kwa sababu hiyo siku ilikuwa ni kama ilikuwa ni wanasema ni ile siku ya kujawa mbingu na sifa, ambayo kwangu ilikuwa tofauti, na nilimfurahia Mungu kwa sababu ya ule ujio wake.
Ilikuwaje?
Kuna mambo ambayo naeleza na yakata mengi, kwa mfano kama hilo geti na nini, nilivyorudi kuna vitu nimevikata huko.
Sawa. Hamna shida.
Nadhani huko kwa wakati mwingine Mungu akitusaidia katika shuhuda zinazokuja mbeleni, mwongozo wa shuhuda zitakuwa tunarudia vile ambavyo tumevikata.
Amen. Okay. Okay.
Lakini sasa tuendeleze yale machache ambayo watu wanaweza akayasikia. Katika siku hiyo ilikuwa ya tofauti sana. Hii siku ilikuwa sio ya kwenda mbinguni, lakini ilikuwa ni safari ya mbinguni, ila si ya kuondoka kwenda mbinguni, ila ilikuwa ni ya ujio wa Bwana mwenyewe kuja duniani. Sasa alivyokuja alisimama mbele yangu. Alivyosimama mbele yangu akaniambia, Daniel, katika siku zote ambazo tumewahi kuongea, leo sintaongea, ila nitataka uniambie mimi nataka niseme na nini wewe.
Yeah.
Sasa unajua ni vigumu sana ukiona mtu kasimama mbele yako hajaongea chochote, lakini anataka ufanye nini?
Yeah.
Ufasiri alichokuwa anataka kukisema yeye. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana. Ziara hiyo kwa kweli kwangu ilikuwa ni ngumu isivyokuwa ya kawaida. Na hiyo ziara sasa ndio iliyonichukua mwezi mzima.
Okay.
Sikujua ni nini ambacho Mungu alikuwa anakitaka kwa wakati ule. Lakini baada ya kuendelea kukua na kukaa, niliona kitu kimoja ambacho Mungu alichokuwa anakitengeneza. Alitamani sana mimi kwa kumtazama mtu nijue ataongea nini, atasema nini.
Okay.
Narudia tena, alitamani sana nijue ataongea nini, atasema nini.
Nini?
Sasa kumbe ilikuwa ni somo la Mungu katika shule ya unabii, ila mimi sikufahamu kama ni shule ya unabii.
Okay.
Ukikumbuka kwenye lile karatasi, kwenye ule ushuhuda mwingine, kwenye lile karatasi lilikuwa limeandikwa, manabii niliwatuma kwenu, mmefanya nini? Mmewaua.
Yeah.
Sawa?
Okay.
Sasa nakuja kwenye lile karatasi na hichi ambacho Bwana alichokuwa ananiambia, ijapokuwa sitakisema sana kwa undani, lakini nitakisema kwa hali ya juu.
Okay. Okay.
Sasa Bwana akawa anataka siku zote, kwa sababu ni somo ambalo nilikuwa naliferi sana, akataka siku zote. Kwa hiyo siku zote alikuwa anakuja ili nijue ni nini anachokisema.
Okay.
Kuna siku atakuja atakaa, kuna siku atakuja atatembea, kuna siku atakuja na uso wa hasira, kuna siku atakuja na tabasamu, kuna siku atakuja yuko nomo, kuna siku atakuja, yani nyakati zote za uso wa mtu unavyomuona duniani. Kuna siku anaweza akawa ni mtu wa mawazo, kuna siku anaweza akawa ni mtu wa... Kwa hizo siku nyakati zote. Ulishasikiaga mtu anasema sijui leo nimeamka amkaje?
Huwa inatokea.
Ehe, ndio kwenye nyakati kama hizo. Kwa hiyo Bwana alitaka siku zote niwe mwelevu katika kufasiri kile alichokuwa anataka kukisema.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Na siku ya mwisho mwezi karibia unaisha, nilifaulu.
Okay.
Nilifaulu mtihani huu mmoja tu katika yote hayo.
Okay.
Kwa sababu nilisema kile alichokuwa anataka kukisema. Akanambia kuanzia leo utayasema yale yote ambayo hata mwanadamu hatayasema.
Okay.
Akanionya lakini ya kwamba hutaongea kwa kuropoka.
Mm.
Nitakufundisha. Utasema hata kama ukiviona vitu vya namna gani kwa mtu, si rahisi uviseme. Akanambia mimi ninaona mambo yote duniani, ila si yote nawaambia wanadamu.
Mm. Okay.
Ila yako mambo ambayo nawatuma wanadamu wakawaonye wanadamu.
Okay.
Ndivyo hivyo ilivyokuwa. Kuna katika hilo somo sasa likaja somo hilo hilo, lakini likaja katika mwili.
Mm.
Lilipokuja katika mwili, kuna watu, kuna dada fulani mahali ambapo nilikuwa naishi, siwafahamu sana kiundani, lakini niliona walikuwa wanapita tu njiani.
Okay.
Nikapewa kujua maisha, anatoka hapa anaenda kufanya nini. Yule dada alikutana na kijana, wakaondoka kwenda nadhani hotelini, lakini Mungu ananiambia kwamba huyu leo anaenda kuambukizwa ukimwi.
Mm. Mm.
Kwa wakaondoka, akaniambia lakini usiseme naye.
Okay.
Kwa nini aliniambia nisiseme naye?
Mhm.
Ili nisiseme naye, alinifungulia undani zaidi.
Mm.
Yule mtu alikuwa ni mtu wa kanisa, na yule mtu alikuwa ni kama mwimbaji.
Okay. Sawa.
Akaniambia mwache aende, kwa sababu nilishamuonya kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo maonyo yangu niliyomuonya amekataa kuyasikia.
Mm.
Kwa hiyo mwache kama jinsi atakavyoenenda, mwache aenende. Akaniambia atakufa katika vipawa alivyonavyo.
Mm.
Kwa sasa mimi nikawa naona watu wa namna ile kwa namna nyingi, wanakuja wanatoka, wanakuja wanatoka, lakini mpaka Mungu aniambie niseme.
Okay. Sawa.
Nakumbuka kuna siku moja mahali ambapo pia tulikuwa tunaishi, kuna dada mmoja alikuwa anasoma shule moja, nadhani Arusha Seki,
Mm.
hapa Arusha. Yule dada alikuwa ni kwa kweli kalikuwa kazuri sana, alikuwa mzuri yule dada. Nakumbuka sikujua nini kilitokeaga, akawa amepata ujauzito.
Okay.
Alafu yule dada akawa ameplani kutoa ule ujauzito.
Mm.
Mimi namuonaga anapita tu, lakini sio mtu ambaye nimemzoea, hata kusalimiana naye ilikuwaga ni ngumu. Siku hiyo niko kanisani, nilikuwa nafagia kanisa, kazi kufagia kanisa, kuliweka kanisa kuwa safi.
Mm.
Nakumbuka alikuja mtu katika mfano huu, alikuja mtu anafanana kama kioo.
Mm.
Ushaona unafahamu kioo jinsi kilivyo. Sasa ukio, yani ni umbo la mtu lakini ni mwangavu kama hichi kioo.
Okay.
Kioo sio kile cha kujionea. Hichi ambacho unakuta chengine ni kama kimewekwa mbele ya magari ama vinavyowekwa vile ambavyo vinaitoka ni clear vile.
Sawa.
Akaja akaniambia, Daniel, acha kufagia kanisani, nifuate.
Mm.
Kwa kuwa nilikuwa nimeshazoea matukio, ikabidi niende vile vile.
Eh. Mhm.
Kwa nikamfuata. Nilivyoenda akaniambia, simama hapa.
Mm.
Kuna mtu wangu, yule dada alikuwa ni Muislamu.
Yeah.
Kuna mtu wangu anakuja namtaka. Jamani, kuna watu wanawezaga wakapokea neema hata kama
Okay. Mm.
mnaona hawastahili kupokea neema. Ile neema Sasa mimi sikujua dada kwamba amechomoa ujauzito.
Ndio.
Kumbe alitoa ujauzito na ule ujauzito haukutoka. Kwa hiyo damu zikatoka za kutosha.
Mm.
Wanamwaisha hospitali ili wasaidie maisha yake.
Okay.
Nachokumbuka nilipoambia nisimame pale, nikaambia huyu mtu anatakiwa kuongoza sala ya toba.
Mm.
Anikiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nataka kumpokea huko mbinguni, namsubiri. Yule mtu katika mfano kama wa kioo akapanda juu, akawa juu.
Mm. Mm.
Sasa mimi niliposimama na yeye amesimama, lakini kwa juu sasa.
Okay.
Anasema namsubiria huyu mtu ili afanye nini? Umalizane naye, nataka niondoke naye.
Okay.
Kweli yule dada alikuwa ameshikiliwa na wamama wawili. Alipopita nikamwambia, samahani dada, naweza nikakuombea?
Mm.
Akaniambia ndio. Nilitamani sana siku kama hii.
Mm.
Sasa namfahamu kabisa ya kwamba nafahamu yule dada ni Muislamu.
Okay.
Lakini cha ajabu anasema nilitamani sana siku kama hii niokoke.
Okay.
Yule dada nimemwongoza sala ya toba mimi.
Mm.
Yule aliyesimama juu yangu, baada ya kumaliza nikamwambia Bwana, naomba umpokee mbinguni.
Mm.
Baada ya kumaliza yule dada aliondoka, hakuenda sana mwendo mrefu, akafia njiani.
Okay.
Yule dada akawa mfanini?
Amefariki.
Amefariki. Kwa jinsi ya mwili, kitendo alichokitenda kilikuwa kina udhi kwa wazazi na kwa Mungu, lakini Mungu alimpatia neema.
Ndio.
Mimi ile naita ni neema, sio kana kwamba wote wanaoenda kutoa mimba ikawa wafanye hivyo kwa sababu watapata neema ya kuingia mbinguni.
Mm.
My friend, sio kila mtu anapata hiyo neema.
Ndio. Mm.
Kuna wengine wanazipambania, na sijui kwa nini Mungu alitaka iwe hivyo. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana makusudi yake. Mimi sikupewa tafsiri yoyote ya kile kitendo.
Okay.
Lakini mwisho wa siku mambo haya yalienda kama jinsi yalivyo. Sasa mambo yakaanza kuja kwenye uwazi sasa.
Sawa.
Uwazi sasa ikawa siku moja wakati mchana nilipokuwa natembea, mbingu zilifunguka.
Mm.
Mchana kweupe, mbingu zilifunguka.
Okay. Mm.
Sasa wakati mbingu zilifunguka ilikuwa ni kama vile kitu kimevutwa kwa nguvu. Mbingu zikafunguka. Ikashuka mianga, ulishuka ulikuwa mwanga wa zambarau mweupe, lakini na mwanga fulani ambao ni unataka kufanana madini fulani yanaitwa madini haya ni nadra sana, sijayaonaga sana, nimeliona limoja.
Mm.
Kwenye ile madhabahu pale ukiangalia, nimeweka madini ya aina tofauti tofauti.
Mm. Hapa kwako. Mm.
Kuna madini pale, kuna madini aina ya madini ya, kuna madini ya rubi, kuna madini ya Kristo, kuna
Mm. Madini ya Kristo. Madini gani hayo?
dini linaitwa, nadhani ningeomba niletewe lile dini pale.
Mm.
Mwanga wake ulikuwa kama lile dini. Nadhani wakati anakuja ili hapo hilo linaloonekana hapa la kala tofauti. Hili ni agizo la Mungu ya kwamba niwe na haya madini, hapa kanisani.
Mm. Okay.
Kwa maana gani? Aliniahidi ya kwamba nitakuja kujenga kanisa litakalojengwa kwa madini. Madhabahu yake anataka ijengwe kwa madini. Ndio maana madini ukiangalia pale madhabahuni tuna madini aina tofauti tofauti. Tuna madini aina ya shaba, tuna shaba, tuna madini tuna tanzanite pale.
Mhm. Original. Mm.
It's up to you. Sio kwa sababu
Okay. Kwa hiyo hilo ni dini gani sasa ulilolishika?
Sasa ule mwanga ulikuwa ni kama hili dini.
Mm.
Sawa?
Mm.
Ili dini ukili nanili kwa nanilisi, unaona kara yake jinsi inavyokuwa.
Ingekuwa usiku tu, lina kijani fulani.
Lina kijani, sio kijani, lina mwanga fulani kidogo ambao ni tofauti.
Lina mwanga fulani tofauti.
Nadhani kwa usiku watayaona vizuri.
Okay.
Kwa usiku watayaona vizuri. Kwa hili ni agizo ya kwamba Mungu anataka nimjengee madhabahu yenye heshima duniani.
Mm. Mhm.
Asili yangu ni asili ya utajiri.
Okay.
Ndivyo Mungu alivyoniumba.
Yale madini yote pale ambayo yamelala pale mbele pale yana thamani kiasi gani kile kitu tulichokiweka pale?
Ule mlima ni mlima wa utajiri.
Mm.
Ninauita mlima wa utajiri kwa sababu
Mm.
huwezi ukawaambia watu wafanikiwe ikiwa kama wewe pia hujafanikiwa rohoni ama mwilini.
Mm. Okay.
Gayo alifanikiwa rohoni, lakini alishindwa kufanikiwa nini?
Mm.
Mwilini. Paulo akamwambia, mpenzi, ufanikiwe kama roho yako ilivyofanikiwa.
Fanikiwa.
Kwa baadhi haya madini watu napendaga kusema hivi,
Ah. Mm.
ukiungana na tajiri unakuwa tajiri, ukiungana na maskini utakuwa maskini.
Ndio. Aha.
Kwa utajiri uliokithiri upo kwa Mungu mwenyewe.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Not me. Mimi ni binadamu ambaye ninaweza nikaishi miaka 70, 80 na nikaondoka hapa duniani.
Mm. Ndio. Sawa.
Lakini stili bado Mungu atabaki kuwa Mungu katika zama za utajiri wake.
Eh.
Sawa?
Sawa.
Kila chochote kile ambacho ninachokifanya, labda kwa kipindi kingine, kwa shuhuda zingine.
Mm.
Kwa sasa wacha watu kwanza wapate mambo ya mbinguni, lakini kwa wakati mwingine naamini kabisa maalum kwa ajili ya kuongelea utajiri ulioko katika madhabahu.
Sawa. Okay, sawa.
Sawa? Na lengo la Mungu kuniambia kwamba utaijenga madhabahu kwa thamani nyingi ni lengo la kuwasaidia watu wanapoungana nasi, wanapokuwa pamoja na sisi, wakubaliane na ule utajiri ambao Mungu ameweka ndani yao.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa si kawaida kwenda kununua haya madini.
Mm.
Haya madini unanunua, na kipindi nanunua haya madini ilikuwa ni vituko, ndani nalala njaa.
Mm. Yeah. Okay.
Lakini sharti nilichokiona rohoni kinapasa nikipate mwilini.
Okay.
Ndio maana naambia vitu vingi ambavyo nilikuwa navyo rohoni sasa vinakuja kudhihirika mwilini.
Mm. Hicho kitu ambacho tunakiona hapo, ambacho mojawapo umekishika, ambayo unasema ni madini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni madini yenyewe pure au ni ile kwenye, kwa mfano unajua hata kwa mfano wachimbaji dhahabu kwa mfano, kuna ule mchanga ambao unakuwa umechimbwa kutoka kwenye nini, ambao watu wengine wanaweza wakaenda wakapima pale au wakafanya process fulani kutoatoa zile zilizobaki.
Kwenye madini.
Ni mfano wa hicho ambacho tunakiona hapo.
Okay. Hapana, sio mfano wake.
Eh.
Nadhani kutokana na hali za usalama tulikuwa tumeyachakata, tumeyakata, hatukuyapa thamani.
Mm. Okay.
Tulivyanunua tuliyakatakata yawe kidogo, lakini nilikosea kuyakata.
Mm. Mm.
Nilikosea kuyagongagonga yakawa madogo madogo, yalitakiwa baki katika usamani wake vile vile.
Okay. Okay.
Kwa hiyo agizo la mbingu liliniagiza kwamba yanatakiwa kubaki kwenye uthamani wake.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani kwenye kipindi kijacho tutayaona baadhi.
Mm. Ah.
Tutaona baadhi madini baadhi ambayo ni halisi, sio kana kwamba ni yale ambayo yanakuwa ni kama sampo yake.
Mm. Kipindi kile gharama ambayo ulitumia kununua hayo madini ilikuwa ni kiasi gani yote?
Gharama yake ni kubwa.
Kiasi gani?
Sijui niseme naomba tu nisikilize ya kwamba gharama yake ni kubwa na naomba nitaitoa kwenye kipindi kijacho.